Semina ya uhifadhi wa mazingira. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, leo tuko katika ukumbi huu wa manispaa ambapo kuna mkutano wa mazingira. Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Halmashauri ya Morogoro mjini, na hivi siku ndio atakuwa ni mwenye kuingia na kuanza mkutano huu wa mazingira. Hivi sasa nawaelezea wadau mbalimbali mkishawasili katika ukumbi huo wakimsubiri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni wengine. Shukrani jazila, asante sana. Mimi Abdalla Ahmed Abdalla nikiripoti kutoka eneo hili la tukio.
Nixon Job, yupo Mbwana Shomari, yupo Abdalla Msheri, yupo Nixon Kibabage, lakini pia yupo Aishi Manula ambaye yeye mchezaji wa Simba, na hao wote wanatokea Morogoro. Sasa unaweza kuona jinsi gani Morogoro imekuwa ni
Ni kweli, ni kweli.
kisima kabisa cha vipaji.
Sawa sawa.
Sasa sisi tunakuja kupongeza taifa. Kwa kama ligi hii ikienda vizuri, Mungu akijalia, hebu niambie mtangazaji, ni vipaji vingapi tunakwenda kuviibua?
Ndio. Ndio. Vipaji ni vingi, ni vingi, ni vingi.
Vingi. Kwa hiyo ukizingatia kwamba tunakwenda kwenye suala la nishati safi, lakini inakwenda kuzalisha vipaji vipi ambavyo vinakuja kujitokeza hapo.
Sawa, lakini sasa naona mmejikita zaidi katika mpira. Vipi kuhusiana na upande wa kina mama, mpira wa mikono wa kina mama?
Ya, tumeanza na hilo kwa kweli
Sababu na hao wakina mama ndio wadau wakubwa sana wa hususan katika swala zima la mazingira.
ni sahihi kabisa. Kimsingi hao nao tusingependa kuwaacha, na kwa sababu kwa mfano kama hawa kwenye hafla yetu hii, kwa hilo limekuja kutoka kwa viongozi kwamba kina mama nao tusiwaache. Ya, kimsingi tunakwenda mbele kuona namna ambavyo tunaweza kusaidia ili kuweka pia hata mchezo wa kina mama handball. Na siku hizi kuna michezo mingine kama nini ule mchezo unaitwa ule wa nani wa
Kuna basketball,
basketball, kuna michezo mingine kama ule wa udaku ule nini, hebu ngoja niweke vizuri ule mchezo unaitwa.
Mmoja hayupo. Sasa niombe sana, leo ni kikao chetu cha mazingira, wadau wa mazingira, niwaombe sana tuwafikie wadau muhimu. Nipongeze sana wale jamaa zangu wa mpira, hongereni sana, hongera. Na mimi niwaambie nitawapa sapoti kubwa kuhakikisha hilo linafanikiwa. Zamani mpira umefika. Asante sana. Urungu nimekuona, Edward Isa nimekuona, lakini nadhani Morogoro hii kuna wachezaji wengi sana wa zamani, na kwa sababu mtoa mada umeshawataja hao kwamba ndio watakaosimamia, mimi niwaombe wao wenyewe watafute wenzao 29 ili kila kata iwe na mtu mmoja wa kusimamia. Tunakwenda kwenye mashindano na tukipanda mti, mti haukui leo. Itakuwa ni programu ambayo tumeianza itakayokuwa inafanyika kila mwaka, kwamba kwanza leo tumepanda miti, tumefanya mashindano yetu, washindi wamepatikana. Maana yake kwa kata 29 kwa miti 500, kusema kweli tutakuwa tumepanda miti mingi, lakini kuna mashindano ya kuja kuangalia nani ameendelea kuitunza ile miti na bado inaonekana. Hilo ni la muhimu sana. Kwa hiyo niombe hawa waliotaja Edward Ngurungu na Zamoyoni, kwanza hongereni sana, hongereni sana kwa, unajua mtu ukiwa star alafu hujafanya kitu kikaonekana kwenye jamii yako, yaani ustaa wako ule haukamiliki vizuri. Kwa hiyo mimi naamini nyinyi ni star wa mpira wa miguu, mkiingia huko sasa, tunasema hili jambo linasimamiwa, anayesimamia hapa Zamoyoni Kobela. Mwaka mwingine tutakuwa na mashindano, of course mashindano kuna kushinda na kushindwa. Yule anayeshindwa mwaka huu mwakani atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kudra Omari, kijana wangu, karibu sana. Maana nimekaa na wewe sana. Karibu sana Morogoro. Karibu sana kwenye taasisi hii ya mazingira. Ndugu waalikwa, tuna kazi ya kufanya. Bahati nzuri tunasema Of course wakati tunaharibu mazingira tulikuwa hatujui kama tunaharibu mazingira, lakini leo tumejua tumeharibu, lakini tumekumbuka hatuwezi kuwa tumeharibu tukaacha hivyo hivyo. Tumesema lazima tufanye kitu. Nimpongeze sana yule engineer kwa kuanza kutengeneza hiyo mashine. Hongera sana. Umeondoka? Ah, very good. Hongera sana. Na mimi nitakuja hivi na nijifunze. Lakini umezungumzia habari ya kuna eneo la kufanyia kazi, si ndio?
Ya, kuna matatizo.
Kuna matatizo. Hivi ulishaomba kiwanja cha kufanyia kazi
Barua iko kwa mkuu wa mkoa.
kwa mkuu wa mkoa? Mkuu wa mkoa ndo anatoa viwanja.
Mimi nilikuwa na kiwanja sasa nimekinyang'anywa, kurudishiwa, nikamwambia nipitie kwa
Ulikuwa na kesi ya kiwanja na kesi hiyo pengine umeshindwa. Umeshindweje kuomba kiwanja kingine?
Hapo ndipo kuona walikuwa rafiki zaidi.
Sasa sio kwako kule. Anayegawa viwanja huyo huyu hapa, huyu mkurugenzi, naomba usimame.
Nitakuja kwako.
Huyu ndo anagawa viwanja, nenda kaombe kiwanja.
Watakuja. Mheshimiwa, watakuja, watashukuru sana.
Wewe kwa mkuu wa mkoa ulipeleka kesi, lakini kwa maana nani anapewa viwanja manispaa ni huyo, na amesema atashirikiana na amekupongeza hata wewe vizuri.
Asante. Mimi mgeni wake.
Wewe nenda, atakwambia kiwanja unataka cha ukubwa gani, na bahati nzuri na maoda makubwa kama nimekwambia kuna oda ya tani 500, 100.
100.
Basi huyu atakwambia hata taratibu za kupata kile kiwanja. Kwa hiyo kuanzia leo mimi naamini kiwanja umeshapata. Ni wewe tu kwamba tutakapokutana tena hatutazungumzia habari ya kiwanja, tutazungumzia habari ya uzalishaji wa hizo kuni zako. Niwapongeze sana gesi, asante sana. Sasa hao watu wa gesi hao waliopo hapa, wao kazi yao ni kuuza gesi na ndio biashara yao. Yule mama amezungumza sana, hongera sana mkuu wa shule SUA, hongera sana. Ushauri wangu, hebu wafungieni hao watu, hata sio lazima iwe bure, kwanza muwapunguzie, lakini muingie mikataba waweze kulipa kidogo kidogo. Yaani ukitangaza hapa wote watasema njoo tufungie. Kumbe wewe unachoangalia ni kuuza gesi, kwa sababu huwezi ukafunga mtambo pale alafu usifanye kazi. Niwaombe sana watu wanaohusika na gesi wajaribu kuona hizi taasisi kubwa kubwa. Mimi nafikiri hata yale majiko madogo yale, ningekuwa mimi ningekuwa napeleka tu kwa watu ili waweze kununua gesi, kwa sababu huwezi kukaa na lile na lile tu limekaa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huu kwamba kweli biashara yenu kubwa ni gesi, sio ile mitambo. Mitambo na nyinyi mtatafuta watu waweze kuifunga, lakini mkaingia mkataba mzuri na hawa, na ikibidi mkamshirikisha na mkurugenzi. Tunatamani sana shule hizi zote zingekuwa na zinatumia gesi. Masuala ya kuni tutaachana nayo. Tunashukuru Kidakala wanatumia gesi, Morogoro Sekondari wanatumia gesi, na mpaka sasa kwa serikali ni shule mbili, Morogoro Sekondari na Kidakala. Kwa hiyo tujue tuna upungufu mkubwa, lakini kwa maana ya Morogoro, mkoa wa Morogoro una shule nyingi za sekondari, lakini sasa hivi tumeanza hata shule hizi za sekondari za kawaida za kata tunakula chakula pale, ni lazima watumie gesi. Kwa hiyo niombe sana watu wa gesi walichukue hili walifanyie kazi, ili angalau tuseme sasa tumeingia kwenye kupunguza ya hatari za mazingira. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Tunapanda miti huku tunazuia miti kukatwa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa wewe mwenye kiwanja, nadhani tumeshasema. Wale wa marafiki zangu wa mpira nadhani tutakaa pamoja, pengine tuangalie sasa tuanzeje. Kama nilivyosema, muwe 29, tunakata 29, kila mtu atakamata kata moja.
Lakini lengo tunakwenda tunapanda miti, tunashindanisha ile miti, lakini ukishapanda lazima uangalie ile miti inakuwa. Kwa hiyo ni kushukuru Bwana Mkubwa ambayo imekuja na wazo zuri, lakini iende tumeanza kwenye kata, nimesema tutaanza na sijui tunaanza lini, na nafikiri hao wakikaa wanaweza wakapendekeza tukaanza mapema sana, lakini wakati huo tunajipanga tunakwenda kwa hawa watoto ili wenzetu wakue. Sisi tunapokuwa hatukujua kama tunaharibu mazingira. Of course mazingira yameharibiwa kwa asilimia kubwa na sisi watu wazima, sisi tunaoonekana sasa, lakini uzuri tumegundua tumeharibu, ni lazima turudishie. Sasa tuwalee hawa watoto katika kupenda mazingira yao. Kwa kila shule ikijaza miti pale, lakini watafute na maeneo mengine. Hata hizi kata mnaposema wana maeneo mengi ya kupanda miti. Huwezi ukaenda kwenye kata ikasema mimi sina eneo la kupanda miti. Wote kote tutapata. Tukifanya hivyo tutakuwa tumepiga hatua na kikao hiki cha leo kitakuwa na maana sana. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza sana. Na nikiamini kwamba mwakani tutafanya kikao kama hiki. Inawezekana tusiwepo wote, lakini wengi watakuwepo. Tukaanza sasa haya tuliyofanya majadiliano, lipi tumefanikiwa? Yule bwana kiwanja atasema mimi nimeshapata kiwanja, sasa ile tatizo sina. Lakini kwenye kata huko tumejaza miti, kama kuna changamoto tutazieleza hapa. Tuko pamoja? Lakini niwapongeze sana kufika kwenye kikao hiki, na niseme majadiliano yenu yamekuwa mazuri, na nafikiri wataalamu wetu wameyachukua, yataendelea kufanyiwa kazi na vyombo vinavyohusika, ili angalau kikao chetu hiki kisiwe kikao kimepita tu, kisiwe hakina historia yoyote. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niseme sasa niko tayari kugawa vyeti ambavyo mlikuwa mmenipa.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi.